Kukaribisha tena katika semina maombi na kufunga, ikiwa leo ni siku ya tatu na ni siku ya mwisho. Tumeanza Jumatano mpaka tumefika tamati. Kwa wale ambao hawajatufuatilia tangu mwanzo, wafuate katika peji yetu, chaneli yetu ya YouTube, watakuta mafundisho yote ya mtumishi wa Mungu, lakini pia tunapatikana live sasa hivi Upendo Radio pamoja na Upendo TV. Mpendwa mtu wa Mungu, endelea kwa pamoja nasi na Mungu akubariki sana. Amen.
Naomba uketi mtu wa Mungu. Tunashukuru sana Praise. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Barikiwe sana mtu wa Mungu ambaye umekubali kushiriki katika kipindi hiki, wewe ambaye unatutazama katika Upendo TV, wale ambao wanatusikiliza kwenye YouTube channel ya Usharika KKKT TMT YouTube channel, na wale wote ambao tuko mahali hapa usharika wa Mbezi, karibuni sana watu wa Mungu. Tumekuwa na mfululizo wa semina maombi na kufunga, na leo ni siku yetu ya tatu tukijinyenyekesha mbele za Mungu kwa kufunga, na hasa tukiomba uso wa Bwana uende pamoja nasi katika mwezi wa tano. Najua ya kwamba kuna haja ulizo nazo ambazo unatamani Mungu akusaidie katika mwezi huu. Utapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya mahitaji binafsi, kile ambacho unatamani Mungu afanye katika mwezi huu. Wewe ambaye unatutazama kwenye TV, ni kipindi cha maombi na maombezi, ni kipindi cha uponyaji, ni kipindi cha kumsikia Yesu alafu akusaidie. Lakini nikukaribishe katika mwendelezo wa semina ya neno la Mungu ambayo ina kichwa kinachosema maombi yenye matokeo. Maombi yenye matokeo. Tumeongozwa na kitabu cha Kutoka 25 ule mstari wa 8. Kutoka 25 ule mstari wa 8 anasema, nao wafanyie patakatifu ili apate kukaa kati yao. Nao wafanyie patakatifu ili apate kukaa kati yao. Maombi tulisema ya kwamba ni ushirika na Mungu aliye hai.
Kusemesha ni ushirika ambao unafanyika sio kila mahali, katika uwepo wake. Na ili uweze kufanya maombi, lazima umfanyie patakatifu, mahali ambapo atakutana nawe apate kuzungumza na wewe. Changamoto iliyopo ni namna ya kumfanyia Bwana patakatifu ili apate kukaa pamoja na wewe. Akikaa pamoja na wewe, ndipo unapoweza kuzungumza naye, ndipo unapoweza kuomba. Yapo mambo mengi tumejifunza, siwezi kuyarudia kwa faida ya wale ambao tulikuwa pamoja jana. Jana tulijifunza kwamba mtazamo wa moyo ni muhimu sana katika maombi. Moyo wako unaona nini? Moyoni mwako unatazama nini? Tukasema ya kwamba kuna mambo yanatakiwa yawepo, kwamba lazima uwe na mtazamo wa kumcha Bwana. Tulisoma Waebrania 5 mstari wa 7. Waebrania 5:7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Baba Yesu aliweza kufanya maombi, alilia katika kuomba kwake, alitoa machozi katika kuomba kwake. Sababu ya kusikilizwa, alimcha Baba yake wa mbinguni. Lazima uwe na moyo wa kumcha Bwana, na kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi pamoja na majivuno, lakini lazima unyenyekee mbele za Bwana. Tulisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwamba lazima kunyenyekea mbele za Bwana. Kunyenyekea mbele za Bwana ni kuonyesha ya kwamba unahitaji msaada wa Bwana, kwamba pasipo Yesu hautaweza kusaidika, asipokusaidia hautasaidika. Kwa hiyo utamng'ang'ania